Na zawadi hizi ambazo tutakabidhi leo. Taasisi yetu ya Mama Ongea na Mwanao imekuwa ina kwenye kila sekta, na kila kadri ya siku inavyozidi kwenda ndo tunazidi kuwa wakubwa, na tunapokea wanachama wengi, wengine watiifu, wengine wazurulaji, wote wa kwetu. Lakini tufanye nini kwenye jamii? Juzi, wiki moja nyuma, tulisikia msanii wetu mmoja anaitwa Zimwi. Mimi nikampigia Zimwi simu, nimpigia mama yake. Vipi? Nikaambiwa bwana Zimwi moyo hali ni mbaya, yuko nyumbani. Ana tatizo gani? Moyo. Mmepima kweli moyo? Ah, tunahisi moyo. Mnahisi mama wewe dokta? Moyo. Mama yule akanipa ushirikiano mzuri. Nikapata bahati ya kumpigia mteule mmoja wa rais, Mheshimiwa Naibu Waziri. Nikamuelezea. Bahati nzuri, ndio maana nimesema serikali ya Samia inasikiliza. Yule waziri akasema, Steve, najua tunafanyaje kwa Zimwi. Naibu waziri wa afya Mole, namshukuru sana, akampigia Dr. Kisenge ambaye ndio mganga mkuu wa moyo Muhimbili. Hii dokta akanipigia, wakaenda kumchukua gari Zimwi, wakampeleka Muhimbili kuchukua vipimo vyote, lakini bado Zimwi ana changamoto. Tatizo sio Zimwi kwao ndio tajiri. Unajua ubaya wake hatuambiani kweli. Huu mfuko wa utamaduni wa wasanii huu ungetengenezwa na kamfuko kadogo katika hizo hizo fedha hizo zingenyafuliwa kidogo ziwe hata za tiba. Kuna level ukifika star sana ukaanza kuomba napo, unajua mimi sijui wenzangu, lakini mimi sifa moja hapa naweza kuomba ni kujidhalilisha. Lakini tumetoka katika maisha ya kimasikini ya kupambana, huku mama, huku wadogo zako, huku kaka zako, huku na wewe ndo mpambanaji. Inapofika muda unasahau hata majukumu ya afya, unaipambania familia. Kwa hiyo lazima Watanzania watupokee. Yule Zimwi juzi mimi nikapata bahati ya kwenda pale Ikulu, Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wakaniona, bwana Zawadi, Zawadi, na nikapiga na picha na wenye kununa wakanuna, basi maisha yakawa yanaendelea. Lakini nakati nafanya yale na akili yangu iko kwa Zimwi, na sio Zimwi peke yake. Kuna wanamuziki wa dansi huko hali yao ngumu. Nimeambiwa alikuwa Sikinde? No, huyu Adolf Mbinga naye yuko hoi. Nimeambiwa na huyu wa Sikinde nani? Bichuka naye yuko hoi. Kwa hivi vitu tusivichukulie tukajitokeza wakati mtu ashakufa. Na kati watu hapo kitandani tuna uwezo wa kuwasaidia, tujitokeze. Wewe usiangalie unapata nini. Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, kwa kuwa kuanzia serikali yake mpaka ye mwenyewe ni msikivu, mama yake na Zimwi tumemuita hapa, njoo mama. Na yeye sisi kama uongozi, Mheshimiwa Rais, njoo mama, amempa sadaka yake ya heri ya Idi. Hii hapa namkabidhi mama. Hii sio mimi, ni mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Anamuombea kwanza Idi njema, anamuombea afya njema, na tunaamini Zimwi atarudi kwenye kazi zake. Na huo ndio upendo wa nani? Wa mama.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan, na tukasikia wasanii wenzetu wakisema ZIMWI anahitaji kusaidiwa. Ni kuahidi tu mama, kama tupo na kama Mungu amependa ZIMWI asimame na arudi kwenye kazi yake, huku tukitanguliza maombi na huku tukitanguliza utu, basi ZIMWI atasimama. Na tunajua changamoto unazopitia, na kesho kutwa Mungu akijalia, mashehe hapa wananiambia kesho kutwa Mungu akijalia inaweza ikawa Idi. Hatutaki ule Idi kwa unyonge, kwa kuwa mtoto wako alikuwa analeta riziki nyumbani kapumzika. Kula Idi kwa furaha ukiamini Samia yupo, na Samia ni mmoja kati ya familia yako. Mzigo huu hapa kaniagiza unyoshe bwana, mzigo wasikukabe. Lakini hatukuishia hapo, tutaangalia hapo kuna mchele, kuna sukari, kuna na wewe ni mmoja wa muhitaji ukapeleke nyumbani kwa ZIMWI na nyumbani kwako. Nashukuru sana kakae. Sasa hii ndio maana ya sanaa, kusaidiana. Sisi kama taasisi tumeliona hili la ZIMWI, mama kama mama kafanya kwa vitendo. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini tunapenda kuwashukuru Watanzania wote. Na leo sio sehemu ya kujimwambafai sana. Leo pelekeni salamu kwa Furish. Lakini pili, leo tunatakiana Mwenyezi Mungu akitubariki wote, maana afya ni sekunde. Mwenyezi Mungu akitutakia sekunde njema, basi tuilione Idi na tupate yale mabadiliko ya kitabia. Maana nimesema mwezi mtukufu ni miezi ya kubadilika kita. Wapo watu wanasubiri mwezi ukatike puu tujazane baa, bado unakuwa hujabadilika kitabia. Jipe subra, jitafakari, umekwama wapi, unakwenda wapi? Lakini pili, wasanii wenzangu, tuendelee kuwasaidia watoto hawa pindi tunapopata upenyo. Lakini tatu, wasanii wenzangu, tujumuike na tushirikiane na serikali ya awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan. Lakini tutaiomba serikali na tutaandika sisi kama taasisi la kuomba katika ule mfuko wa utamaduni ule tupate hata mfuko kidogo kwa ajili ya wenzetu ambao tukisikia wameelemewa kweli kweli, basi tuwastiri hata kwenye mahospitali haya na nini katika ule ule mfuko. Haiwezekani tukawa tuna hela tu tunasema ziko kwenye mfuko wa utamaduni, alafu kila tukiziangalia tunaambiwa zipo huku kuna watu wagonjwa. Nyie jamani, mfuko wenu wa utamaduni umenona, huku tuna wakina ZIMWI. Haiwezekani.